Mahakama ya Mkoa Vuga imeanza kusikiliza ushahidi wa kesi namba 70 ya mwaka 2022 dhidi ya mshtakiwa Heri Mkombe Abdallah anayeshtakiwa kwa kosa la kumwingilia mwanawe wa kumzaa miaka 11 mtoto wa kike wa darasa la 5 mnamo Mei 10 mwaka huu Pangawe majira ya saa 4:40 usiku. Hakimu wa mahakama ya mkoa ameendesha usikilizwaji wa ushahidi wa kesi hiyo ambapo kwa upande wa wakili wa serikali ukiongozwa na Hamis Omar Abdallah ambaye ameiambia mahakama hiyo kuwa shauri ya kesi hiyo ipo katika hatua ya kusikilizwa ushahidi, ambapo wakili wa upande wa utetezi Rajab Abdallah Rajab alikubaliana na upande wa mashtaka ili ushahidi uanze kusikilizwa mahakamani hapo. Wakili wa serikali Hamis Omar Abdallah alimwambia shahidi namba 2 ambaye ni mke wa mshtakiwa na mama wa mtoto anayedaiwa kuingiliwa kinyume na maumbile na baba yake mzazi. Mama huyo kabla ya kuanza kutoa ushahidi alikula kiapo mahakamani hapo na kuanza kusema kuwa yeye na mshtakiwa ni mke na mume na wamefunga ndoa mwaka 2006 na kujaliwa kupata watoto wanne. Kati ya watoto hao watoto watatu ni wa kiume na mtoto mmoja wa kike. Aliendelea kusema shahidi huyo, siku ya Mei 10 mwaka huu mume wake alirudi nyumbani saa 3:30 usiku na mume huyo kuingia chumbani kwao na kuanza kumuita mke wake, lakini mke alisema hakuitikia. Mumewe alivua nguo na kuvaa kanga kisha akatoka nje. Shahidi huyo amesema baada ya dakika 15 aliona kimya kingi, ndipo akaamua kutoka nje ya chumba chake. Alikwenda kumtizama mume wake kama ana chati au la, maana amedai ndiyo mtindo wake. Amedai wakati anatoka amemkuta wako ukumbini wanazungumza mambo ya elimu. Alivyoona hivyo, amesema aliingia chooni kisha kurudi chumbani kwake, huku amedai akiwa amenuna kwa sababu mume wake amechelewa kurudi nyumbani. Shahidi akaendelea kusema wakati akiwa amelala kitandani, mume wake alikuja tena chumbani na kumuita kwa mahaba, huku akivuta vidole vyake vya mguu. Amesema hakumuitikia na mume huyo akaamua kutoka nje ya chumba chao. Baada ya hapo alihisi mume wake akaona ameweka kitu chini, kisha akatoka chumbani. Baadaye kidogo akachungulia chini akakuta simu. Baada ya kimya cha muda mrefu, mke wa mshtakiwa huyo alinyanyuka kitandani ili kwenda kumwangalia mume wake ukumbini, ambapo ndipo alipodai amemkuta mume wake akiwa mtupu akitekeleza unyama huo kwa mtoto wake. Mara baada ya kushuhudia kutokea tukio hilo, mume huyo alidaiwa alinyanyuka kuanza kumziba mdomo mke wake asipige kelele kwa nia ya kuomba msaada kwa majirani, kisha wakaingia chumbani. Akiendelea kutoa ushahidi mahakamani hapo, shahidi huyo amesema wakati wapo chumbani mume wake alimbembeleza kwa nia ya kuomba msamaha na kutaka jambo hilo limalizwe kifamilia. Mama huyo amedai alitoka nje ya chumba chake na kumchukua mtoto wake kwenda naye chooni wakati anamuuliza. Baada ya maelezo hayo, wakili wa upande wa mashtaka aliambia mahakama hiyo kuwa shahidi namba 2 ni mtoto mdogo, ushahidi wake usikilizwe chemba ukizingatia haki za mtoto, ambao hakimu wa mahakama hiyo alihairisha kesi hiyo hadi Juni 13 kwa ajili ya kuendeleza kusikilizwa mashahidi wengine. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.